Assalamu alaikum, Tarbia Youngsters.
Assalamu alaikum, Tarbia Youngsters.
Welcome to another episode of Tarbia Youngsters. In this episode, we get to discuss about kindness, why it is important to be kind to others, and what the Prophet told us about kindness.
Kindness kwa Kiswahili ni wema. Kwa hivyo watoto wetu wazuri tunafaa tufanyie wenzetu wema. Kwa sababu gani? Kwa sababu wema hauozi. Na vile vile tukitendea wenzetu wema tutapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
I hope you'll enjoy the beautiful segments that we have prepared. So kwa hivyo, karibuni.
Karibuni! Katika episodi yetu ya pili tunaanza na Quran na leo tunajifunza Suratul Maun. Kwa sababu gani? Kwa sababu Suratul Maun inaongelelea wema. Kwa hivyo watoto wetu wazuri, karibu jiungeni nami tujifunze wema kutokana na Suratul Maun. Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Hamjambo?
Hatujambo.
Haya, mimi naitwa Ustadha Mariam na leo tunataka kujifunza Quran kuhusu Suratul Maun. Nani anajua kusoma Suratul Maun? Acha tuanze na boys, ehe. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa nguvu, ongeza sauti.
A'udhu billahi minal shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin.
Tosha mpaka hapo. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Saidi ya girls, nani anajua kusoma Suratul Maun? Ehe, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Araita alladhi yukadhibu bidhin fadhalika alladhi yad'ul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nani mwingine nitakujaribu mara ya mwisho? Kwa nguvu.
Bismillahirrahmanirrahim. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa leo tunajifunza maana ya Suratul Maun, hizo aya tatu za mwanzo. Aya ya kwanza ni araaita alladhi yukadhibu biddin. Sasa Mwenyezi Mungu anasema araaita alladhi, je, umewaona wale wanaokadhibisha dini? Araaita alladhi yukadhibu biddin. Mtu anakadhibisha aje dini? Yaani unadanganya aje kuhusu dini? Twende aya ya pili. Araaita alladhi yukadhibu biddin alladhi yad'u yatim, basi ni wale wenye wanawanyanyasa mayatima. Na mayatima ni watu gani? Wenye wamefiliwa na wazazi, si ndio? Mayatima wanafaa wanyanyaswe ama watendewe wema, tuwaangalie vizuri na watendewe wema, si ndio? Kwa hivyo wewe ukimnyanyasa yatima utafanya nini? Utachomwa, eh? Kwa hivyo wewe ukimnyanyasa yatima, wewe inamaanisha kwamba wewe unakadhibisha dini, unadanganya kuhusu dini, wewe huamini dini, si ndio? Kwa hivyo hatufai kufanya nini? Aya ya tatu inasemaje? Ala taamil miskin. Na wala yahudhu ala taamil miskin inamaanisha kwamba pia watu wenye wanakadhibisha dini ni wale watu wenye hawawalishi maskini. Si maskini huwa hawana chakula, ama labda kama wanacho ni kidogo. Si kama wewe una chakula kingi unafaa wafanye nini? Wasaidie, si ndio? Kwa hivyo mtu mwenye anakadhibisha dini ni yule mwenye yeye ana pesa, ana chakula kingi, lakini hataki kugawanyia maskini, na wala pia hahimizi watu. Yani tuseme kama wewe umemwona huyu ana pesa na kuna maskini pale, si utamwambia mlishe na yeye huyu maskini au mnunulie chakula, si ndio? Lakini we humwambii, si kumaanisha we huamini dini.
Kwa hivyo tunafaa tufanyeje? Tuseme wewe umemuona huyu ana pesa na kuna maskini, utamwambia nini?
Amnunulie chakula.
Kwa nguvu.
Amnunulie chakula.
Haya, kwa hivyo Suratul Maun aya tatu za kwanza zinatufundisha nini? Tusiwanyanyase mayatima na pia tukiwa na pesa tusaidie maskini sana sana, si ndio? Haya. Nani kati yenu hajaelewa ama ana swali? Hamuna maswali? Maanisha nyinyi mmeelewa? Haya, ngoja mimi niwaulize maswali. Nani kwanza atatusomea tena Suratul Maun? Alafu atafsiri. Si mimi nimewatafsiria? Si mmesema nyinyi mmeelewa? Nataka mmoja asome Suratul Maun anitafsirie venye mimi nimewatafsiria. Shika. Hujui? Wewe? Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Araaita alladhi yukadhibu biddin. Ni wale watu wanakadhibisha dini.
Je, umewaona wale watu wanakadhibisha?
Je, unaona wale watu wanakadhibisha dini?
Kwa vizuri. Fadhalika.
Fadhalika alladhi yad'ul yatim. Je, unaona wale wananyanyasa maskini, mayatima?
Mayatima. Yahu.
Wala yahuddu ala ta'amil miskin.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Amejaribu, si ndio? Haya, kwa hivyo katika hizo aya zetu za kwanza za Suratul Maun tumejifunza nini na nini na nini?
Usinyanyase maskini.
Nzuri, ehe.
Usinyanyase mayatima.
Haya. Ukiona maskini unafaa umfanye nini? Saidia boys.
Kumsaidia.
Utamsaidia vipi maskini?
Kumbaia chakula.
Ehe, na ukiona yatima unafaa umfanyeje? Shika. Tumesema tusinyanyase.
Mayatima.
Kwa hivyo tukiona mayatima tunafaa tuangalie vizuri, tuwa take care kwa sababu wao hawana wazazi, si ndio? Si tuna wazazi lakini wao hawana. Kwa hivyo wao wana mahitaji mingi kutuliko. Tunafaa tuangalie vizuri. Ukiona ana shida yoyote na una uwezo wa kumsaidia, umsaidie, si ndio? Swali lingine, hamuna maswali? Basi tushamaliza. Masalam.
Fi amanillah.
Our Prophet sallallahu alaihi wasallam showed the way. So let's learn a hadith today. So today we are going to learn about kindness. Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
How are you today? Mmeshinda vizuri? Okay. Sa leo tutasoma kuhusu hadithi. Na hadithi ya leo ni kuhusu nini? Kindness. Kindness, watu wengine wanasemanga ni nini kwa Kiswahili? Kindness. Upole. Nani mwingine anataka kuongeza kindness inamaanisha nini kwa Kiswahili? Unataka kujaribu? Aha. Kindness, upole. Nini ingine unaweza sema kuhusu kindness? Huh? Uzuri.
Uzuri.
Good. Uzuri. Sa, now leo kabla sijawafunza hadithi, ningependa uniambie, kila nitachagua mtu aniambie unawezaje kuwa mpole ama mzuri kwa mtu. How can you show kindness kwa mtu? Unawezaje kushow kindness kwa mtu? Mtu aniambie. Just three ways. Wewe kila mtu atanichajia moja moja, nitachagua mtu. Unaweza niambia moja? How to be kind. Wewe si mzuri? Wewe ni mzuri? Unakuwaje mzuri kwa mtu?
Kukuwa mpole.
Kukuwa mpole. Unakuwaje? Aha. Aha. Kukuwa mpole. Aha. Jaribu tu. How to be kind. Unaonyeshaje mtu uko kind? Uko mpole. Yaani unamuonyesha wewe ni mzuri. Unawezaje kuwa kind? Aha. Niambie tu moja tu.
Kupendana.
Ha?
Kupendana.
Kupendana. Oh, that's nice. Aha. Ingine ya mwisho. Ya mwisho, yes.
Tendea mtu mazuri.
Kutendea mtu mazuri. Ay, semeni salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nyinyi wote ni wazuri, si ndio? Si ndio? Sasa for example, nimekutana na mtu, utajuaje ni mzuri? Pap! Utasema tu umeniona mimi mara ya kwanza. Mimi ni mzuri? Umejuaje mimi ni mzuri? My kindness. Umejuaje mimi ni mzuri? Mtu ajaribu. Aha. Mtu ajaribu. Aha.
My honesty.
Mi ni honest. Oh, nice. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa wewe uko kind kwangu kwa sababu umeniambia maneno nini? Mazuri. Hadith ni kuhusu nini? Kindness. Sasa you repeat after me. Aljamalu fil lisan. Aljamalu
Aljamalu
fil lisan.
fil lisan.
Aljamalu
Aljamalu
fil lisan.
Fil lisan.
Yani uzuri wa mtu
Uzuri wa mtu.
siwasikii
Uzuri wa mtu
unatokana na ulimi wake.
Inatokana na ulimi wake.
Sasa kuna mtu ukimpata tu hivi anakuambia toka hapa, kuja hivi. Sasa huyo mtu uko kind kweli?
No.
Lakini mtu ukimpata assalamu alaikum, umeshindaje, umekunywa chai, unataka biscuit, sio mtu ni very kind, si ndio? Unataka nini, unaona, ama unaenda wapi, huyo mtu ni very kind ama ni mpole. Sasa kuanzia leo tutakuwa wapole, si ndio? Tutakuwa wapole ama tutakuwa kind to our brothers, sisters, mother, fathers, Ustadhas, friends,
Ustadha.
Friends.
And also you be kind to yourself. Ukuwe mpole kwako, sawa? Usisahau kuwa mpole kwako. So tumejifunza kitu? Ha? Tumejifunza kitu? Tumejifunza nini?
Be kind.
Yeah, to be kind. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
So kwa hayo machache nawatakia siku njema inshallah. Next episode inshallah tutasoma mengi zaidi. Sawa? Asemeni fi amanillah.
Fi amanillah.
Je, mko tayari kusikiliza stori nzuri? Watoto wetu wazuri, stori yetu ya leo inahusu wema. Karibuni. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Mko poa eh? Sahii ni wakati wa stori. Mko tayari kusikiliza stori?
Yes.
Haya. Si Miss Fatma aliwafundisha hadithi kuhusu kindness?
No.
Mnakumbuka? Ehe, nani anaweza kumbuka? Nyosha mkono. Ehe. Hadithi, nataka hadithi yenye Miss Fatma amewafunza. Hamkumbuki? Aliwafundisha aljamal fil lisan. Aljamal? Nani anakumbuka tafsiri yake? Basi mimi siwatolee story. Nani anakumbuka tafsiri yake? Si amewaambia uzuri wa mtu hutokana na ulimi wake, si ndio? Uzuri wako hutokana na venye utaongea. Ukimwongelesha mtu kwa upole, yule mtu aweza akasema ah, yule mtu ni mbaya, si ndio? Atasema sasa hadithi yetu inaongelea kuhusu kindness. Siku moja aliondokea mtoto mdogo mwenye alikuwa apenda shule kama nyinyi, ama nyinyi hampendi shule?
Napenda.
Sasa yule mtoto alikuwa anaenda shule, anaenda madrasa, mwenyewe anafurahi akienda madrasa, anafanya bidii, anasoma vizuri. Sasa lakini ikafika ile season ya baridi. Season ya baridi huwa tunavaa nini? Sasa yeye alikuwa hana sweta maskini. Alikuwa hana nguo nzito nzito. Mamake akasema ngoja niende nikamnunulie sweta. Yule mama akaenda na mtoto wake mpaka Dukani. Walipofika akamwambia achague kala yake anayoipenda. Ilikuwa kuna masweta mingi. Akamwambia, haya mwanangu, chagua kala yenye unaipenda. Wewe unapenda kala gani? Yellow. Na wewe unapenda kala gani? Favorite kala yako ni gani? Blue. Sasa yule mtoto alikuwa kama huyu, yeye alikuwa apenda kala blue. Mwenye akachagua sweta lake la kala blue, akaanza kulivaa. Kesho yake alivyoenda shule akalivaa kwa sababu ya baridi. Mwenye akaenda shule akasoma vizuri, akarudi. Siku ya pili alivyokuwa anaelekea shule, pia alivyomaliza kusoma, sasa wakati wa kwenda nyumbani akapatana na mzee amezeeka, anauza magazeti. Lakini sasa yule mzee alikuwa anatetemeka. Kwa sababu gani? Ya ubaridi. Alikuwa anatetemeka, hana sweta, hana nguo nzito nzito. Maskini yule mtoto akamhurumia, akasema mimi nitamsaidiaje na hili koti langu halimtoshi kwa sababu yule ni mkubwa, si ndio? Akasema, akafikiria, akasema mimi sijui nitamfanya nini, lakini akaenda zake nyumbani. Alipofika nyumbani akamwambia mamake, ma, mimi nimepatana na mzee mwingine maskini alikuwa yuatetemeka mpaka yuakuhurumisha, hana sweta, nguo zake si nzito. Sasa lakini kama una sweta kubwa hapa ama kama una sweta la babangu kubwa, naomba unipe nifanye nini? Nimpelekee. Yule mamake akafurahi, akamwambia mashallah, mwanangu umefanya vizuri, kuna sweta moja la babako pale, lichukue ukampelekee yule mzee. Sasa hivi itakuwa yuaumia na baridi. Sisi tunajua sote tukipigwa na baridi tutashikwa na nini? Ehe, sasa alikuwa anaogopa yule mzee asiwe mgonjwa, akachukua lile sweta akampelekea yule mzee, akafurahi, akamwombea dua mwenyewe, akamwombea mwanangu, Mungu akujalie kila la kheri, Mwenyezi Mungu akubariki, afanye masomo yako yawe wepesi. Yule mtoto na yeye zile dua za yule mzee ikawa maisha yake hayana ugumu wowote, ikawa akisoma mwenyewe anapita, kila kitafuta, yani kila kitaka kitu, kitu chake chawa wepesi sana. Kwa hivyo yeye alifanya nini? Alimfanyia yule mzee wema na yeye maisha yake akawa mazuri. Haya, hadithi yetu inatufunza nini? Huyo wa mwisho mpe.
Kumtendea mtu mambo mazuri.
Ukimtendea mtu mambo mazuri utafanyikia nini?
Utaishi vizuri.
Ehe, mbona kama yule mtoto pia si aliishi vizuri baada ya kumtendea yule mzee wema. Kwa hivyo na sisi pia tunajifunza tufanyeje?
Tutendee.
Tutendee wenzetu wema, wale wote wenye wana mahitaji tuwa kabisa.
Saidie.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na hadithi yetu ikaishia hapo. Mmefurahi? Hadithi nzuri ama mbaya?
Nzuri.
Haya, maasalam.
Amanillah.
Ding dong! Did you hear that? It's time for games. Drum rolls, haya, drum rolls, haya, gonga gonga meza. Haya, now, what is your name?
Zawadi.
Zawadi. And what is your name?
Latifa.
Latifa. Zawadi, unaambia nini Latifa?
Nothing.
Haya, Latifa unaambia nini Zawadi?
Nothing.
Hakuna kitu mnaambiana? Haya, basi tuone nani ndo mnoma hapa. Tuone nani ndo mnoma. Haya. Now you know the rules of the game. Do not touch the ball once it's go. Kama umeitoa hapa ikienda nje ni nje. Hakuna kuirudisha, sawa? And you all have 7 balls. So whoever succeeded to, mwenye ata succeed kuweka balls kwa besheni ndo mshindi. Sawa? Aya, ready? Set. Go. Bismillah. Hey, twende, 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 twende. Hey. Wait, let me see, let me see. Wait, wait, wait. Let me see. Ah, it's a tie. It's a tie. Warudie. Now, ready, set, go. Wewe!
Jali, mtawapata tu, sawa? Mtawapata. Now let's go for round 2. Now round 2, are you ready? What is your name?
Nasra.
Nasra. What is your name?
Zulfa.
Zulfa. Zulfa, unaambia nini Nasra?
Ate.
Ah, Zulfa, mwambie kitu tu.
Nitamshinda.
Ah, jamani, haya. Nasra, unaambia nini Zulfa?
Nitamshinda.
Utamshinda. Haya, tuone maneno yenu kama ni ukweli. Haya, ready? Set, go. Haya, tuone hiyo ushindi. Aha. Tuone hiyo ushindi. Aha. Tuone hiyo ushindi. Tuone hiyo ushindi. Haya, ngoja ngoja ni confirm nani ndo mshindi. Ah, it's a tie. It's a tie. Now, the first one we had a tie. The second one we want to see nani atavunja hii tie. Okay? Now, ready, set, go. Usipanic, usipanic. Aha, twende kazi. Mos mos, pole pole. Aha. Pole pole. Haya, tuone nani ndo mshindi. Let me see. Ah, it is her. Yeye ndo mshindi. Salawat.
Allahumma
Yeah. Muhammad. Inaonekana hii timu watapata trophies nyingi sana leo. Hii timu ndo watabeba mazawadi leo, eh? Now we have winners versus winners. Kwa majina unaitwa nani?
Zulfa.
Zulfa. Kwa majina unaitwa nani?
Zawadi.
Aya, Zulfa ZZ, eh? Z versus Z. Aya, tuone nani ndo mshindi. Now, ready, set, go. Haya. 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 Ehe, twende. Almost there. We. Hii kitu ni moto. Hey, ameshinda! But kumbuka hii yenu wa hii team, eh? Yenu wa hii team, msijisahau, sawa? Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa utapata surprise gift na wewe utapata nini? Salawat. Si ndio? Salawat kwake.
Allahumma salli ala Muhammad
Dua Ali Muhammad. Aya. Thank you for joining us in this episode of Games. I hope you enjoyed. We also enjoyed. Fi amanillah Kareem. Grab your pencils, grab your paper, grab your pens. It's time for art segment. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Kids Corner. My name is Fatma Ali, and today we're going to do something very exciting. So today we're going to draw a cactus. So how do we draw a cactus? Is it hard? No, it's not hard. It's very easy to draw a cactus. So I'm going to need your full attention in this. I want you to be very, very, very attentive, okay? Now, but before we start drawing a cactus, what is a cactus? A cactus is a plant that is found in dry areas. It's found in deserts. It's found in places where we don't have enough water. It's usually green in color. It has thorns that will prick you if you play with it. So first, we're going to draw that cactus. First step, I want you to follow me step by step. You're going to draw two lines. Join your lines. Then you're going to draw 1, 2. You're going to draw another line, and then you're going to join your line. We're going to give it a small effect on the side. We're going to draw another line, a straight line. It's okay if your line is crooked. And then you're going to make a small curve there. Okay? We're going to give our cactus hands. Oh, There's one hand there and there's another hand here. And then you give it small hands. Is our cactus sad? No, it's very happy. Oh, our cactus is very happy. Alhamdulillah. Remember, your cactus has thorns. So you're going to give it thorns, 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 thorns. Remember, don't play with cactus. They will prick you. What color are cactuses? Cactuses are dark green in color. So you're going to shade it nicely. And we're done. If you want, you can paint your vase brown, black, any color you want to your preference, okay? But remember, the cactus is dark green. And one thing about the cactus, it has thorns, okay? So when you see a cactus, tell your friends, don't touch that. It will prick you.
Assalamu alaikum kids. Welcome back to our channel Learn Arabic with me. And today we are going to learn how to describe different types of people in Arabic. We are going to mention the different types of people in Arabic, then we are going to repeat it together. The first word is Al-Waladun. Al-Waladun means the boy. Al-Rajulun, the man. Al-Bintun, the girl. Al-Mar'atu, the woman. As-Sadiq, the male friend. As-Sadiqa, the female friend. Ajuz, an old man. Ajuza, an old woman. Now that we are done mentioning, let's repeat together. So we said the first word was Al-Waladun, the boy. Al-Waladun, the boy. Ar-Rajulun, the man. Ar-Rajulun, the man. Al-Bintun, the girl. Al-Bintun, the girl. Al-Mar'atu, the woman. Al-Mar'atu, the woman. As-Sadiq, the male friend. As-Sadiq, the male friend. As-Sadiqa, the female friend. As-Sadiqa, the female friend. Ajuz, an old man. Ajuz, an old man. Ajuza, an old woman. Ajuza, an old woman. Mashallah. And Alhamdulillah, we are done with our lesson today. And let's meet on the next episode. Ma'asalam.
So, Tarbia youngsters, have you learned about kindness today? Miss Mariam, have you learned about kindness?
Yes. Ndio Miss Fatma, nimejifunza mambo tofauti kuhusu wema leo.
Now, are you promise you're going to be kind to others?
I promise.
Inshallah.
Inshallah.
I hope you have learned about kindness today, and I have learned about kindness today too. Inshallah. See you in the next episode.
Masalam.
Masalam.